Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu hii hapa ya saba ya simulizi yetu inakwenda kwa jina la Mtumwa Ukiwapata Waue. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Bwana Obi alikuwa anakimbizana na bajaji ya mtu aliyekuwa ametoka kung'oa msalaba katika makaburi ya Kinondoni, ili tu kaburi la yule Bwana Wilfred lisiweze kujulikana lilikuwa ni lipi, maana Obi angeweza kusudia kufukua kaburi na kufanya vipimo. Umeona bana? Sasa walikuwa wanakimbizana, barabara ilikuwa ni nyeupe na kuonekana magari mengi wala mizunguko mingi nyakati hizo za usiku. Wakati bajaji ikiwa inakaribia kituo cha mwendesha, Obi aliona bajaji ikianza kwenda mwendo usiokuwa kawaida huku ikiumba hovyo. Hama bwege anafanya nini? Obi alijiuliza huku akiwa anaongeza mwendo kwa ibata. Lakini ilikuwa ni kitendo cha ajabu kupata ukishuhudia kwa macho yake ndani ya miaka mitatu aliyokuwa amekaa bila kujishughulisha na hekaheka za aina hiyo. Bajaji ilibilingita mara ya kwanza, ya pili alishuhudia yule mtu mwenye koti ya kipaju na kutua kwenye lami, kisha alijirusha kiustadi na kusema kama si aliyeko kwenye ile bajaji, huku akiwa anashuhudia bajaji ikijipigiza chini mara kadhaa na kugota kwenye ukingo wa nguzo za barabarani. Mtu yule baada ya kuhakikisha bajaji haitamaniki alianza kutimua mbio kuelekea ilipokuwa baya Papichulo zamani kwa kupitia katikati ya shele. Obi alitaka kushuka na kumkimbiza, lakini tena likatokea tukio jingine ambalo hakutarajia. Gari lake liligongwa kwa nyuma kisha likasukumwa kwa nguvu na kwenda kugota kwenye nguzo za taa za barabarani. Obi aliwahi kufyatua mkanda wa usalama kisha alivunja kioo cha mbele na kujitupa nje kwa sarakasi safi, huku nyuma akishuhudia risasi kwa na idadi zikichafua gari lake. Naye hakuwa haba, alichomoa bastola yake na kuanza kurusha risasi kuliendea gari la wavamizi wake. Wavamizi walipoona majibizano nao haraka sana wakaondoa gari lao lisilokuwa na namba za usajili. Obi alitazama kushoto na kulia, hakuona hata bodaboda wa kuweza kukimbiza gari lile. Obi alibaki kutoa maneno ya mengi sana ya kulaani hesabu za wale jamaa. Kilichoendelea msikilizaji, basi usicheze mbali na Simulizi Mix. Nami director wenu kutoka hapa Simulizi Mix ni kujuze Bahati Mwamba ndio aliyetuandikia simulizi yetu. YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp 0677062012. Tunaendelea kama ifuatavyo ndani ya sehemu ya saba. Mbali na hizo zoruba, lakini alikuwa ameweza kusalimisha simu yake. Haraka aliitoa na kutafuta namba za Kobelo, aliomba msaada wa usafiri wake wa kujitegemea. Lakini pia aliomba gari alilopata nalo dhoruba liondolewe kwa ajili ya matengenezo. Msaada waliokuwa wanahitaji haukukawia. Aliletewa gari nyingine na dereva wa dharura. Alichukua funguo na kutoweka maeneo yale, huku dhahili akiona kazi inazidi kuwa ngumu tofauti na alivyokuwa amezania. Jambo moja kubwa, alikubaliana na akili yake kwamba Alfred Karma yupo mzima na ndiye aliyefanikisha kutoroka kwa drug lord Benny Malango. Alibaki na kazi moja tu, kuhakikisha anawatia nguvuni watu wale. Na wakati huu hakutarajia kuacha hai kabisa. Obi aliwaza mengi kuhusu sakata hilo, aliwaza yale aliyopitia, aliwaza namna alivyowahi kugeuzwa mtumwa na watu wale. Hakika alijawa na athira nyingi dhidi yao. Wakati Obi akienda kujipumzisha, upande mwingine nao ulikuwa umetulia pahala unamwazia yeye. Hawalikuwa ni Subi na Jeba, mamluki wa kutupwa, mamluki ambao kazi yao ni roho za watu. Waliamua kujigharamia mafunzo mengi nchi mbalimbali kwa ajili ya kupata kazi haramu kama zile. Na sasa walikuwa wamepewa kazi mbili kubwa. Moja ilikuwa ni kulivamia gereza la Makubero na kumtoa Malango. Kazi ya pili ilikuwa ni kuhakikisha wanaua watu wote wenye taarifa kuhusu Wilfred Karma au Benny Malango. Kwa kiasi kikubwa alifanikiwa. Lakini wakiwa wamebakiza hatua chache wavune kitita chao cha pesa, walipokea simu kutoka kwa mtu ambaye alipewa jukumu la kuhakikisha kwamba wanakuwa salama hapa nchini. Mtu huyo aliwapa picha za nawasifu wa mtu huyo, na mtu huyo alikuwa ni Obimbo Mtei. Haiwezi kuwa kirahisi. Inawezekana mtu huyo ana sifa zaidi ya tulizopewa. Jeba aliongea Kiswahili chenye lafudhi ya Kongo. Sikutegemea kumkosa pale kwa dokta, lakini sikutarajia atachomoka kwenye lile gari kirahisi vile. Subi naye aliongea Kiswahili chenye lafudhi ya kabila la Kimasai. Tujipange upya. Ikibidi safari tutumie bunduki ya masafa kumdungua. Hii nchi kuendelea kukaa ni kujiweka pabaya sana. Jeba alimshauri Subi. Upo sahihi. Hii ni nchi yangu na ninaijua vyema kabisa. Wana mkono wa ajabu sana kukamata wahalifu. Eti tunafanya nini sasa? Subi alijaribu kumuuliza Jeba. Jeba alijifikiria kidogo kisha akamgeukia Subi. Najua huyu mtu atataka kutumia simu na hapo lazima tujitoe muhanga. Una maana gani? Nadhani ulimsikia Dr. Tom alivyomwambia kuhusu simu ya malipo. Jeba aliongea na Subi alikuwa amekaa vyema kumsikiliza. Basi ni lazima tutataka kufuatilia simu hiyo japo hajui ni namba gani. Ila sifa za mtu huyu zinanifanya niamini kwamba atatumia njia hiyo. Jeba alifafanua.
Kwa hiyo nataka kusemaje? Tuweke hewani kisha tucheze na eneo moja tu ambalo ni rahisi sana kumpika na kumla. Jeba alishauri. Upo sahihi. Ngoja niiwashe simu hapa na asubuhi nitaipeleka makumbusho. Subi aliongea kwa akiwa anafungua begi dogo na kutoa simu ya bei nafuu. Mapambazuko yalikuwa ni mengi, lakini kubwa ni Obi kupata njia ya kuweza kumfikisha kwa baba wake. Usiku mzima alitumia kuwaza njia rahisi ya kuweza kuitumia kumpata mtu wa kumpa mwanga zaidi. Alijua adui anajipanga na kujiweka mbali na mkono wa serikali. Hivyo alikuwa anahitaji kufanya jambo zaidi ili aweze kusogea karibu na mtuhumiwa. Kila alipokuwa anawaza aliona haliwezi kuwa jibu sahihi kwake, hivyo aliamua kupanga mambo mawili makubwa. Mosi ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anajua boti zilizotumika kuwasafirisha watuhumiwa ni za aina gani na wamiliki wake ni wapi. Lakini pia alikuwa anahitaji kufuatilia mawasiliano na Dr. Tom. Alijua dhahiri atafanikiwa kuipata namba hiyo. Asubuhi hiyo ilimkuta Obi akiwa ndani ya ofisi ya kitengo maalum, kitengo ambacho kilikuwa kinasimamiwa na Kamishna Zenge wa Zenge. Obi alikuwa amekalia kompyuta moja yenye teknolojia kubwa sana, kompyuta ambayo ina sevu za mitandao yote hapa nchini. Obi alikuwa amefanikiwa kuitafuta namba ya dokta na kuipata, lakini alikuwa anajua ni vipi ataipata namba iliyokuwa inampigia kila mara. Hapo Obi alikuwa ameanza kufuatilia simu zilizokuwa zinaingia mara moja moja sana. Akiwa katika kutafuta huko, mara ikawa inajirudia namba moja kila mwezi. Namba hiyo pia ilikuwa ikishatumika inazimwa kabisa. Obi aliamua kuitilia shaka, lakini pia aliamua kujua usajili wake ambao kwa sheria zetu za sasa hivi ni lazima usajili laini yako, hivyo haiwezi kuepukika kuonekanika aliyesajili. Hilo la usajili aliweka pembeni kwa muda, akarejea kujua matumizi ya namba ile ya simu. Namba ile ya simu haikuonekanika kuwa na matumizi zaidi ya kupiga na kuweka salio tu. Obi alijaribu kuona kama aliwahi kutuma ujumbe wote, lakini hakukuwa na ujumbe wote ule uliokuwa umetumwa na namba ile. Hakikisho la mwisho, Obi alitarajia kupitia rekodi ya mawasiliano ya namba ile na Dr. Tom. Hapo alifanikiwa. Ilikuwa ni rekodi ya simu ya mwisho baina ya Dr. na mtu yule aliyejiita Jeba. Obi aliamua kuyasikiliza maongezi yao. Hapo alipata uhakika wa kile alichokuwa anakitaka. Ilikuwa ni sauti ya mazungumzo. Mazungumzo ambayo hayakuwa na wema, yalijaa ubabe na vitisho. Lakini kuna jambo moja ambalo Jeba alimsisitizia sana Dr. Tom. Kila baada ya maneno machache ilikuwa ni lazima Jeba aseme, ukiropoka lile jambo asubuhi hutaiona. Ilikuwa ni jambo gani hilo? Obi hakujua kabisa hilo jambo, lakini pia aligundua dokta alikuwa na jambo la muhimu sana katika lile sakata. Jambo lile alikufa nalo bila shaka. Ilikuwa ni ngumu sana kumfumbua fumbo la marehemu, lakini pia ilikuwa ni maajabu kuyajua mawazo ya mtu asiyeweza kusema tena. Obi alijiegemeza kwenye kiti, mawazo tele yakimpitia, lakini hakujua ni wapi ataweza kuwapata wabaya wake, huku mara chache akijiapiza kuwaua endapo kama akiwapata. Lakini kubwa zaidi hakujua wanapanga kufanya nini baada ya kutoroka gerezani na kudanganya kifo. Ilikuwa ni dhahiri wanapanga jambo kubwa zaidi kama kulipiza. Jambo gani? Hakuna aliyejua. Obi alijikuna kichwa, usingizi ulikuwa umeanza kumpiga busu la macho. Alihitaji kupumzika lau kwa saa kadhaa zilizokuwa zimesalia kabla hakujapambazuka. Hakujali kulala ndani ya ofisi za kitengo maalum. Upande mwingine wa simulizi, mapambazuko yalikuwa na afueni kwa wakazi wa Dar es Salaam, kila mmoja akijaribu kuhangaika kujipa riziki yake na wengine wakipambania pumzi zao kwenye vitanda vya hospitali. Lakini asubuhi hii ilimkuta Obi akiwa ndani ya gari anawahi mahali muhimu sana kwake. Obi alikuwa anaelekea Segerea kumuona Honda Makubi, mtu aliyeisaidia katika operation ya kukata utumwa wa kiakili, lakini pia alikuwa ni rafiki yake wa siku nyingi. Obi alikuwa ametumia zaidi ya saa 2 kufika Tabata Segerea. Alipaki gari lake mbali kidogo na maeneo ya gerezani, kisha alianza kutembea kwa miguu kwa kijaribu kuangalia hiki na kile kujihakikishia usalama wake. Hadi anaingia ndani ya gereza hakuwa ameona jambo baya la kumpa wasiwasi. Alifuata taratibu zote huku akiwa ametumia kitambulisho maalum kwa ajili ya kuonana na Honda, na hii ni kwa sababu ya umuhimu wa Honda na uhatari wake. Alikamilisha utaratibu kama alivyokuwa ametakiwa, kisha akapewa ofisi na kwa kumsindikiza kuelekea kwenye chemba maalumu aliyofungiwa Honda. Obi alifikishwa hadi kwenye chemba hiyo iliyokuwa chini ya ardhi, kisha alifunguliwa mlango na kuingia ndani. Alimkuta Honda akiwa amekaa juu ya kitanda huku kifua chake kikiwa kipo wazi. Alikuwa anatizama taarifa ya habari. Tabasamu lilichanua usoni mwa Honda baada ya kumuona Obi.
Hakika urafiki wao ulikuwa umevuka mipaka ya kawaida. Ulikuwa ni urafiki ndani ya damu zao, urafiki wa kweli. Obi naye alijibu kwa tabasamu na meno yote yakiwa yako nje bila kutoa sauti kubwa. Walishikana mikono wakatikisana kwa nguvu kisha walikumbatiana. Ilikuwa ni furaha kuonana tena, japo wamekuwa wakionana katikati ya matatizo. Tukutuku, pole sana, Obi alimwambia Honda huku akiwa anatanguliza jina la utani. Gwanyema, sijapoa, bado nasikitika sana, Honda naye alijibu kwa anatanguliza jina la utani la Obi. Ndivyo dunia ilivyo, lazima iendeshwe kwa matukio ya kukeresha na kufurahisha pia, Obi alimwambia Honda. Ila hii imezidi kipimo cha kawaida bwana. Yaani imekuwa ni tofauti kabisa matarajio ya wengi wetu, Honda alijibu. Lakini umefanyika utaratibu gani hadi sasa hivi? Obi aliuliza. Utaratibu umekuja kufanyika hivi karibuni, lakini tangu niswekwe humu ndani hakuna aliyewahi kuja kuniona. Hadi siku za karibuni mambo yalipokuwa yamejikoroga wakanikumbuka. Ni mambo gani tena hayo? Obi alihoji. Nasikia Beni Malango ametoroshwa kisiwani. Haijulikani aliko na mipango yake pia. Hivyo wanajaribu kunirudisha tena uraiani. Wewe uliwaambia nini sasa? Asikutaka kutoka humu ndani. Acha waisome namba. Wengine wapo watacheza tu hiyo segele. Yaani maamuzi yako Honda, maana wewe ndiye ambaye unayejua ulivyoteseka na kuumia juu ya jambo hilo. Fuata moyo wako. Wacha tu niozee hapa, sihitaji kabisa hata kutoroka humu ndani. Ulipita ukimya wa sekunde kadhaa. Honda, mimi nimeamua kulimaliza hili jambo. Honda akanyoa uso wake na kumtizama Obi kwa sekunde kadhaa hivi. Imekuwaje tena? Wakati ulisema hutoweza kujishughulisha tena na mambo ya aina hii. Honda alionyesha mshangao wake. Imenilazimu kwa kuwa tangu naletewa taarifa hii nilijua kabisa kuna pahali nimekosea na makosa yangu ndio ambayo mrejesha janga hili tena. Una maana gani Obi? Siku ile tulipokuwa tumeenda katika ile tukio la kumuondoa mzee Karma, shaba yangu haikuwa sahihi. Una maana ulimkosa na akapona? Haswa. Alipona siku ile na baadaye walitangaza kifo chake na dunia ilijua kwamba kafa, lakini yupo mzima kabisa na ameenda kumtoa mwenzake gerezani. Inashangaza hivi? Inashangaza sana. Lakini ndio hivi jinsi ilivyo. Honda alishia kuguna tu kisha akasema, bila shaka wanahitaji kuendelea kufanya biashara zao, lakini serikali hii inaweza kuwa kikwazo kwao hivi sasa. Hapo ndipo akili yangu inapocheza. Nimeshindwa kabisa kujua hawa jamaa lengo lao ni nini katika uongozi huu. Ni lazima watengeneze tena himaya yao, na himaya yao haiwezi kuwa mtaani. Ni kuanzia ngazi za juu kabisa. Wanataka wapandikize tena vibaraka wao kisha waanze upya kutumikisha watu. Upo sahihi, lakini lengo lao hasa liko wapi? Hapo ndipo kwenye utata zaidi. Inaweza kusema lengo lao lipo kwenye E1 na E4. Maana hawa wanakuwa na misimamo sana kwa mafisadi na wauzaji wa madawa kulevya, lakini pia kwa wakwepaji kodi. Hivyo wakifanikiwa kuliteka moja ya eneo hilo, ni lazima tu watarejea kwa kasi sana. Honda alimfafanulia Obi. Unaweza kuwa sahihi, wafanikiwe ni lazima wacheze na E1 kama kichwa cha nchi na E4 ambaye ni mtendaji mkuu wa serikali. Swala lako lina mantiki kabisa. Obi alikubaliana na Honda. Kwani huko nje unaonaje uongozi kwa siku za karibuni? Honda alihoji. Vijana tu wanapashana moto, kila mmoja anafanya kazi kwa weledi mkubwa sana. Wamefanikiwa kuteka mioyo ya wananchi. Basi mmoja au wawili watakuwa wanaipigania sana nafasi hiyo ya E4. Kisha wakiipata wataanza kumfarakanisha E1 na wananchi wake. Aisee, utakuwa na hoja Honda. Obi alisema huku akijaribu kukumbuka jambo hivi, jambo ambalo hakuwa na uhakika nalo sana. Alishana jambo lile kisha akarejea kwenye suala la muhimu hasa lililokuwa limemfanyia mtembelee Honda. Hivi kwa nini mkurugenzi wa usalama wa taifa aliyekutia ndani alipewa uwaziri wa mambo ya ndani? Obi alihoji. Asiwezi kujua, lakini labda ni kwa sababu tu za uongozi kubadilika. Honda alijibu. Nimekuuliza kwa sababu natafuta mtu sahihi aliyevujisha taarifa za uwepo wa gereza lile. Obi alitoa wasiwasi wake. Kuna kitu kweli hakipo sawa hapa. Inawezekana hisia zako zikawa sahihi sana tu. Nimejaribu kuwaza, lakini jibu langu limebaki kuwa ni wasiwasi wangu juu ya jambo hilo. Nikifanikiwa kumpata huyo mtu hakika naweza kuwapata wale majamaa bazazi. Obi aliongea kwa hisia sana. Hebu nenda nje, jipe muda na hisia zako kisha njoo tupambanue. Niko ndani ila bado napata taarifa, hivyo nitakupa taarifa za jambo hili hapa nikiwa niko hapa hapa. Honda alimwambia Obi. Haina shaka, ila nawe pia fanya utaratibu utoke ndani bwana. Usijali, siwezi kuwa humu milele. Honda alijibu kwa akiwa anakaa kitandani kwake. Obi aliagana na Honda na kisha alisindikizwa kutoka nje ya chemba ile na ofisa aliyekuwa amesimama mbali na wao.
Ambacho hawakujua licha ya ujuvi wao katika mambo ya ujasusi na upelelezi pale ndani, walishindwa kabisa kujua kuna kinasa sauti chenye uwezo wa kunasa sauti umbali wa mita 120, na kifaa kile kilikuwa kimewekwa kwenye ufunguo wa kufungulia lango la chemba ile. Lakini pia kama Honda angelikuwa makini zaidi, angeligundua tangu aingie mle ndani hajawahi kubadilishwa ofisa anayesindikiza wageni wake. Alikuwa ni ofisa yule yule siku zote. Ofisa yule alikuwa na utaratibu wake, kila alipokuwa anafungua mlango huacha funguo ikining'inia kwenye kufuli. Ofisa yule alikuwa anatimiza matakwa ya mtu ambaye hakuwa kiongozi ndani ya gereza lile, lakini alikuwa ni mtu mwenye sauti kubwa kwa watu wengi ndani na nje ya serikali. Jukumu la ofisa yule ilikuwa ni kuhakikisha ufunguo ule unabaki kwenye kufuli ama kitasa chake bila kuondolewa hadi mgeni akiondoka. Si Obi wala Honda aliyewahi kujua mchezo huo, lakini hata kamishna Zenge wa Zenge hakuwahi kujua. Zaidi Wimba pia hakuwahi kabisa kujua alirekodiwa mazungumzo yake. Ni dhahiri aliyepanga njama ile alikuwa ni mtu mwenye akili nyingi sana na elimu ya kujasusi pia. Obi wakati akiwa anatoka ndani ya gereza, ofisa naye yule alikuwa anapata ujumbe mfupi kwenye simu yake, ujumbe ambao ulikuwa ni wa kuhakikisha anakuwa nyuma ya Obi hadi atakapopewa maagizo mengine. Alitahadharishwa pia kuhusu hatari wa mtu anayemfuata. Upande mwingine, wale walikuwa wamempa ujumbe ofisa yule nao pia walikuwa wamefunga rekoda zao kutoka jengo fulani hivi ambalo halikuwa mbali na gereza. Watu wale waga ni maalum kwa kazi hiyo tu, na walikula na kulala ndani ya jengo hilo. Lengo lao lilikuwa ni kuto kupitwa hata kidogo na maongezi ya wageni wa Honda ndani ya prison na chamber, chumba pekee kwa ajili ya mfungwa hatari. Walipomaliza kurekodi mazungumzo yale, kazi yao ilikuwa imeisha. Hivyo walihifadhi kwa njia nyepesi na kutuma kama ujumbe kwenye mtandao wa WhatsApp kwenye namba ya mtu aliyekuwa amewapa kazi ile. Aliyetumia ujumbe ule naye alipomaliza kusikiliza hakutaka hata kukaa nao moyoni, aliamua kumshirikisha mshirika wake wa karibu ili wajue wanafanya nini kuhusu maongezi yale. Kilichomchanganya zaidi ni kuona na kusikia Honda na Obi wakizungumzia viongozi wawili waliowataja kwa mafumbo, yani E1 na E4. Lakini sio hao tu, ni kusikia pia vijana watatu wachapakazi wakihusishwa katika mpango ule hasi. Hakika lile ilikuwa ni hatua ambayo hawakutarajia kabisa kufikiwa kirahisi sana na vijana wale machachari kabisa. Hao vijana wamevuka aina ya kawaida ya majasusi aise. Aliyepiga simu alimwambia aliyempa amepigiwa. Niliwahi kukuambia kumwacha Honda na Obi ni hatua mbaya kabisa tulikuwa tumeisahau. Mpigiwaji alimwambia mpigaji. Lakini kuwepo kwake Selo, nilijua hata kuwa na ubavu wa kuyawaza haya. Nilijua kwamba atakasirika sana kuhusu jambo hilo. Mpigaji alisema. Lakini si unajua matunda huwaga hayaishi milele. Hupitia njia zote za ukuaji, kisha hupotea na kurudi kuwa mbegu na kuzalisha tena matunda mengine. Mpigaji alimwambia mpigaji. Najua, lakini imekuwa ni haraka sana kwa Honda bwana. Yule ni mla kiapo na kamwe hawezi kabisa kuenenda tofauti na kiapo chake. Kwa hiyo unashauri nini? Tumuue akiwa gerezani. Obi naye asilione jua la kesho, na kabla Zedi hajarudi akikuja kushika nafasi zao, sisi tutakuwa tumeshamuangusha E1 kwa kumuondolea E4. Sawa, ngoja basi niwapigie manyang'ao. Kisha watafanya hivyo na sisi tutazidi kuingiza mihela bwana. Mpigaji alisema kwa bashasha huku akiwa anakata simu. Kisha alipiga tena simu nje ya nchi na kutoa taarifa kwa mtu fulani kuhusu mipango yao ndani ya nchi. Mtu kutoka nje ya nchi alibariki uamuzi huo wao, kisha akawa ametenga fungu kubwa kwa ajili ya kazi hiyo, huku akisisitiza kazi ifanywe na Subi na Jeba. Hao aliwaamini kuliko mtu mwingine yote ule. Mpigaji alikata simu baada ya kupokea amri kutoka nje ya nchi. Safari ya Obi ilikuwa bado inaendelea. Kichwani mwake alikuwa anawaza mambo mengi, lakini alilipa uzito swala moja tu wakati huo. Swala lile liliibuka kama wazo tu wakati alipokuwa anaongea na Honda. Ilikuwa ni kuhusu mpango uliokuwa umepangwa na upande wa pili. Bado aliona Dr. Tom alikuwa na jambo moyoni mwake. Dr. Tom alikuwa na ujumbe mkubwa sana, ndio maana alikuwa anaandamwa sana kiasi cha kukatisha uhai wake. Alijaribu kuzingatia kile alichokuwa akiwaza wakati akiwa gerezani. Alijaribu kukumbuka sura ya Dr. Tom na namna jinsi alivyokuwa anatizama picha moja iliyokuwa iko ukutani. Bahati mbaya Obi hakujua ile picha ilikuwa ni ya nani, maana ilikuwa iko juu ya kichwa chake wakati alipokuwa amekaa kwenye sofa akitazamana na Dr. Tom. Hata wakati Dr. Tom alipokuwa anapambania uhai wake, ni dhahiri alitaka kuelezea jambo. Macho yake yalikuwa ni sambamba na upande ule kulipokuwa na picha, Lakini pia hata kidole chake pia kilikuwa kinaashiria jambo. Obi aliona kuna umuhimu wa kurejea tena nyumbani kwa Dr. Tom. Anahisi ile nyumba inaweza kuwa na mwanga zaidi katika mipango inayotarajiwa kufanyika. Obi alizidi kukata mitaa ndani ya jiji la Dar es Salaam, huku lengo lake likiwa ni kuwahi kufika nyumbani kwa Dr. Tom. Wakati anafika kwenye mtaa wa Magomeni, taa nyekundu iliwaka kuashiria magari upande wake asimame kupisha magari ya upande mwingine nayo pia yapite. Obi alisimamisha gari lake, mara upande wake wa kulia kwenye njia nyingine ilipita pikipiki na kusimama sambamba na dirisha lake. Obi aligeuza shingo yake na kuona mtu aliyekuwa amevaa mavazi ya askari wa jeshi la magereza, kichwani akiwa amevaa kofia ngumu iliyokuwa imefunika hadi uso wake. Ofisa yule wa magereza alimtizama Obi kwa jicho pembe, lilikuwa ni jicho la fitina kubwa sana, lakini Obi hakuwa ameelewa lolote ile kutoka ofisa yule na wala hakuwa amemtambua hata kidogo. Obi alikuwa anahesabu sekunde ili gari za upande wake ziruhusiwe. Alijikuta akiwa anageuza shingo yake tena na kumtizama ofisa yule aliyegeuka, kwa kuwa aliona kitu cha tofauti ambacho hakuwa amekizingatia, lakini ni kama vile kilimpa kumbukumbu ya jambo fulani. Ofisa yule alikuwa amevaa kacha mkononi mwake, mkono wake kushoto. Kwa Obi ilikuwa ni kumbukumbu ya ofisa aliyemsindikiza kuelekea chemba aliyokuwa amehifadhiwa Honda. Obi aliona kacha zile zinafanana. Kama zinafanana basi ndiye afisa aliyemsindikiza, lakini kwa wakati alikuwa nyuma yake na hatimaye alisimama sambamba naye. Jibu halikukawia. Obi akarejea kutazama taa. Mara hiyo alijikuta akiwa anageuza uso wake na kumtazama tena afisa yule. Hapa alijikuta akiwa anatazamana na mdomo wa bastora. Haraka Obi alikwepesha kichwa chake na kukilaza kwenye kiti alichokuwa amekalia. Wakati huo ilisikika kioo cha upande wake wa kushoto kikisambaratika, huku pikipiki ikiondolewa kwa kasi kubwa sana eneo lile. Obi alipumua kwa nguvu huku akijaribu kujiweka sawa baada ya kukwepa risasi ile ya kushtukiza. Hakutaka kumfuata bazazi yule, alijua ipo siku ataingia kwenye anga zake tena atamalizana naye kiutu uzima bila kelele. Taa zikaruhusu na Obi akaendelea na safari yake bila wasiwasi, huku akijaribu kuwa makini na magari ama pikipiki yoyote iliyo nyuma yake. Akiwa anaendelea na safari yake, alimuwazia sana Honda. Ni dhahiri Honda alikuwa anaelekea kujaa matatizoni kwa sababu inaonyesha baadhi ya maafisa wa gereza lile walikuwa wanamtumikia kafiri. Hakika ilikuwa ni hatari kubwa sana upande wa Honda kuliko Obi, kwa sababu Honda anaweza kufanyiwa hujuma yoyote ile kwa njia yoyote ile, ikiwemo chakula ama kutandikwa risasi akiwa yupo kwenye chumba chake. Mwili ukazidi kumsisimka Obi na aliona hatari kubwa sana inazidi kuwanyemelea, na kama asipofanya jitihada binafsi basi ni rahisi sana harakati zake kuzikwa kibudu. Basi bwana, Obi alifika salama nyumbani kwa Dr. Tom. Tayari polisi walikuwa wameshaweka utepe wa njano kuonesha eneo lipo chini ya uchunguzi. Obi alijaribu kutizama kama kuna mtu yeyote ambaye alikuwa anamtizama ama kuna ofisa yeyote wa jeshi la polisi alikuwa analinda pale, lakini aligundua kulikuwa kimya na hakukuwa na mtu yeyote yule pale. Alipita utepe na kufungua geti lilokuwa liko wazi, akaingia taratibu kwa kijaribu kutizama mazingira nje kusoma utulivu wake. Hali iliridhisha, alipiga hatua zaidi na kuelekea ndani ya nyumba ambayo nayo ilikuwa wazi. Alijitosa ndani taratibu kuna kwa umakini mkubwa na nafsi yake kutaka kumpa uhuru wa kumuondolea wasiwasi. Macho yake yaliishia kwenye picha ile ambayo alikuwa akitazama Dr. Tom kila mara. Ilikuwa ni picha iliyopigwa wakati ambao Obi hakujua ni muda gani. Picha ile ilikuwa na watu watatu waliopambwa na tabasamu murua. Watu wale Obi alifanikiwa kutambua wawili na mmoja hakumtambua. Obi alimtambua Dr. Tom na waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Bwana Maka Makasi. Obi alitungua ukutani picha ile. Alipojaribu kuitazama kwa karibu sana aligundua haikupigwa siku za karibuni, kwa kuwa nyuso zao zilikuwa zimepambwa na haiba ya ujana tofauti na walivyo sasa hivi. Pia walikuwa wamevaa sare za chama tawala na ni zaidi kabisa walikuwa kwenye kampeni za uchaguzi. Obi alishindwa kuelewa hasa lengo la Dr. Tom kuitazama picha ile ni kwa sababu alikuwa anataka ajue uhusiano wa karibu na waziri mkuu ama alikuwa na sababu ipi zaidi ya ile. Obi aliganda kwa sekunde kadhaa akijaribu kutafuta sababu halisi ya ujumbe wa ishara ya Dr. Tom. Obi aligeuza ile picha kwa nyuma, huko alijikuta akijawa na kisebusebu. Picha ilikuwa imeandikwa tarehe na mwezi ambao ulikuwa mbele. Yani iliandikwa tarehe 2 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Obi alijua siku hiyo ilikuwa ni tarehe 31 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2019. Hii iliashiria kulikuwa kuna siku mbili zilikuwa zimesalia kabla ya kufika tarehe ile iliyokuwa imeandikwa nyuma ile picha. Alimaanisha nini huyu jamaa?
Obi alijiuliza huku akijaribu kuigeuza mara nyingi zaidi ile picha. Simama hivyo hivyo bila kutikisika. Ilisikika sauti ya mtu ambaye alikuwa nyuma yake ukifuatiwa na sauti ya kuondolea usalama wa bastola. Ni dhahiri huyo mjamaa hakuwa akitania hata kidogo. Obi aliganda huku akili yake ikifanya kazi mara nyingi zaidi. Alikuwa anahitaji kujiokoa kutoka mikononi mwa bazazi yule ambaye alikuwa nyuma yake. Alitizama picha iliyokuwa mikononi mwake na alihitaji kuifanyia kazi, kazi ambayo ingezaa kifo chake ama kuokoa uhai wake. Obi alitupa chini picha ile iliyokuwa imefremiwa vyema. Kitendo cha kujibwaga tu chini ilisambaratika frame yake na kuleta kelele isiyokuwa inahitajika wakati kama ule. Obi alipiga vyema hesabu zake, na kwa kuwa alijua ni lazima bwana yule atapoteza umakini wake, na alichoamua kufanya ilikuwa ni kuinama kidogo, kisha aligeuka upande kwa kipishana risasi mbili zilizoenda kuchimba chini na kutoa mlio wa kuogofya. Mtu yule ni kama hakutegemea kitendo kile, hivyo hata umakini wake ulipungua kwa kihoro na hakuonekanika kuwa mzoefu wa kashikashi. Hii ilidhihirisha baada ya kupigwa mtama safi, na alipoenda chini alijikuta akiwa anachia bastola yake kizembe. Obi alikuwa ameshasimama imara huku akiwa anajiandaa kuachia konde jingine, na hapo ndipo alipogundua alikuwa anapambana na yule afisa wa jeshi la magereza mwenye cheo cha koplo. Ni bahati mbaya sana umekutana na mimi koplo. Hutakaa ujutie nafasi yako ya leo ukiwa hai, Obi alimwambia huku akiachia ngumi mbili safi zilizoenda kutua katikati ya kifua cha afisa yule asiye mwadilifu. Ofisa alipiga kelele za uchungu huku akijitahidi asianguke, lakini alijikuta tena akiishia kujaa kwenye mikono imara ya Obi Obimbo Mtei na kutandikwa kichwa safi kilichompasua mwamba wa pua yake. Afisa alilia kama bwege. Siku nyingine ukipata nafasi moja hakikisha unaitumia. Hujaiva bado kwenye hizi kazi na wenzio wamekuleta kwangu ili ufe, Obi aliendelea kumwambia afisa yule. Ofisa aliona kina kinazidi kuwa kikubwa na ni dhahiri kabisa angeishia kuzama. Aliona ni bora arudi alikotokea, lakini hakujua kucheza na moto ni hatari kwa uhai wake. Alijiinua kwa kasi kubwa kisha akapiga tambo kubwa na kutaka kufikia mlango, lakini risasi yenye kasi kubwa ilitua katikati ya uti wa mgongo na kutokea tumboni. Obi alikuwa amemchapa risasi ofisa yule asiye mwadilifu. Ofisa alikuwa chini akigaragara kupambania pumzi yake ya mwisho. Obi alimfikia na kumuuliza, nani anayekutuma? Ofisa alikaa kimya. Tarehe 2 mwezi wa 6 mnapanga kufanya tukio gani? Obi alihoji tena. Sijui. Natumwaga tu bila hata kushirikisha mikakati. Nani anayekutuma? Jeba. Na simjui. Ofisa hakumalizia kauli yake, alikata roho pale pale. Obi alibaki kizani tena. Alisimama na kutizama tena afisa yule, kisha akarudi tena kutizama pale alipokuwa amedondosha ile picha. Wakati huo aliona kitu kingine kimeongezeka. Ilikuwa ni karatasi ndogo ya daftari dogo. Bila shaka ilikuwa imefremiwa kwenye picha ile. Obi aliikunjua taratibu na kuona maandishi yakiwa juu yake. Hakutaka kuyasomea pale. Alifutika mfukoni kisha kama ameondoka ndani ya nyumba ile kwa kupitia kwenye dirisha alilokuwa amevunja siku alipokuwa amekurupushwa na mtu ndani ya nyumba ile. Obi alirejea kwenye gari lake kisha kama ameanza kuondoka kwenye mitaa ile huku akiwa na mambo mawili ya kufanya huko anakoelekea. Alihitaji kusoma karatasi ile kwa utulivu na pia alikuwa anahitaji kujua ni wapi namba ya simu ilikuwa inawasiliana na Dr. Tom ilipokuwa. Wakati yeye akiwa anapanga mipango hiyo, upande mwingine napo alikuwa na kikao cha dharura kwenye jengo moja la ofisi za serikali ambalo alikuisha ukarabati wake. Kuheshimika kwa jengo lile ilikuwa ni ngumu sana kujulikana kama kuna mikakati mibovu ilikuwa ikiendelea ndani pale. Kwenye chumba kimoja ndani ya jengo lile kulikuwa kuna watu watatu walikuwa wamesimama. Mmoja alikuwa ni Subi na mwingine alikuwa ni Jeba. Lakini mtu wa tatu hakupenda kabisa kutaja jina lake hata kidogo, iwe kwa mazungumzo au kuandikwa popote pale na watu wake. Yule ofisa ameuawa na imekuwa ni vyema zaidi maana tumeondoa kivuli kibaya. Jeba alitoa ripoti kwa mtu yule. Ndicho nilichotegemea, imekuwa ni vyema sana, mtu yule alijibu. Ukapita ukimya sekunde kadhaa. Mipango yetu ni ipi kwa huyu Obi? Alihoji yule mtu. Kuna mtego tumemwekea na bila shaka atanasa leo hii na atapelekwa matopeni, Subi alijibu. Hakikisheni nafanikiwa, kwa sababu isipofanikiwa leo ama kesho ina maana kwamba kesho kutwa hakutakuwa na uhuru kwenye hatua za mwisho, alisisitiza mtu yule. Usiwe na shaka, tunajua nini cha kufanya, Jeba alijibu. Lakini vipi kuhusu Honda? Subi naye alihoji. Nitajia mmeshamalizana na Obi kisha ule kesho mngemaliza kiulaini sana kule mazingira yanatengenezwa tu, anatolewa gerezani kesho mchana na nyinyi mnamalizana naye. Anatolewa kwa njia gani? Jeba alihoji.
Tulitarajia uwe ni wa mwisho mtavamia msafara. Guys, hao jamani virusi wabaya sana katika jambo hili. Mtu yule alikuwa anazidi kusisitiza. Sasa saa zilizosalia hapa zinatosha kabisa, hebu subiri majibu mazuri. Subi alimtoa wasiwasi mtu yule. Mazungumzo yao yaliisha na yule mtu aliwaruhusu Jeba na Subi watoke mle ndani, huku yeye akipanga njia zake za kutokea mle bila hata kutiliwa shaka. Upande mwingine wa simulizi, Obi alikuwa ameshika karatasi aliyokuwa ameikuta kwa Dr. Tom. Pembeni yake ilikuwepo Kobelo na Kamishna Zenge wa Zenge, walikuwa ndani ya ofisi za kitengo cha operesheni maalum ndani ya usalama wa taifa. Obi akarudia kuisoma barua ile. Siwezi kumsaliti rafiki yangu Maka Makasi, itakuwa ni dhambi isiyofutika. Wanataka nimpe sumu na augue kisha afe, hakika haitawezekana. Sasa nimegundua mipango yao mingine, wanataka kuua siku ya tarehe 2 mwezi wa 6. Obi aliweka juu ya meza kisha akazungusha macho yake kwa wenzia waliokuwa wamekaa mle ndani. Alikutana na nyuso za fadhaa kweli kweli. Hawatu mipango yao ndio hiyo, hivyo ni jukumu la jeshi la polisi kuingilia kati swala hili. Obi alisema. Hapana, hadi sasa hivi inaonekana kwamba wameshaanza kuweka mapandikizi yao ndani ya serikali na hili jaribio linalenga kujipa utawala wa kipandikizi pia. Kamishna akasema. Kwa hiyo tunafanya nini tena? Obi alihoji. Hakuna namna, inabidi jambo hili lizuiwe kwa nguvu zote, ikibidi hawa wapuuzi wapatikanike leo na isizidi kesho. Kamishna aliongea kwa mamlaka. Kwani hiyo tarehe 2 kutakuwa na tukio gani? Obi aliuliza. Waziri atakuwa na mkutano na wadau wa maendeleo pale kwenye hoteli ya Deluxe, kamishna alijibu. Sawa, haina shida. Nimeshaelewa wanataka kufanya upuuzi wao ndani ya mkutano au nje ya mkutano. Obi alisema. Yote yanawezekana, kamishna alijibu. Ulipita ukimya mfupi kisha Obi akawa amemgeukia Kobelo. Hebu naomba uniangalizie namba hii hapa, inapatikana wapi mda huu? Kobelo alikopi na kuanza kushughulika nayo. Dakika chache baadaye alikuwa anampa maelekezo ilipo namba ile. Obi alichukua ramani ya jengo hilo kisha akapiga hatua zake kuondoka kwenye ofisi zile, akiwa na lengo moja tu, kuhakikisha kwamba anamtia nguvuni mtu ambaye alikuwa akiwasiliana na Dr. Tom, bila kujua kwamba ni yeye kacholewa ramani. Wakati Obi akiondoka ndani ya ofisi, upande mwingine Jeba na Subi walikuwa wanafurahia windo lao kunasa mtegoni. Walikuwa wameweka kifaa maalum kwenye simu iliyofuatiliwa. Pindi kianza kudukuliwa, wao wangeweza kupata taarifa kupitia kifaa kile, na hapo wangelijipanga kumuingiza mtegoni, na ndivyo ilivyokuwa. Tayari walikuwa wamesha weka eneo maalum kwa ajili ya kufanyia lisilosaulika. Obi hakuwa na habari na mipango hiyo. Yeye alizidi kusogelea jengo lilokuwa limeelekezwa. Hata alipokuwa amelifikia, bado Kobelo alikuwa anazidi kumhakikishia namba ile ipo ndani ya jengo hilo. Obi alipita na kuingia ndani yake, akapishana na watu wachache waliokuwa na ofisi zao ndani ya jengo hilo. Alizidi kulipanda kuelekea upande wa juu, huku kila mara akiwasiliana na Kobelo ili kujua uelekeo sahihi ilipo simu ile. Ilikuwa ni upande wa juu wa jengo kwenye vyumba ambavyo dhahiri vilikuwa havitumiki. Obi alishtuka baada ya kukutana na ukimya wa kifo. Ni dhahiri alikuwa ameanza kuhisi hatari ya kuwepo eneo lile, lakini hakuwa na namna. Alizidi kuikaribia simu ilipokuwa. Alisukuma mlango kwa haraka na kujitosa ndani. Bastola yake ilikuwa mikononi na tayari kwa lolote lile. Alikutana na kitu ambacho hakukitarajia. Chumba kilikuwa kitupu kabisa, lakini kwenye kona moja hivi aliona kiwiliwili cha mtu juu ya kiti. Taratibu na kwa umakini mkubwa alisogea kwenye kona ile na alikuta mtu akiwa amekaa kwenye kiti na shingo yake ilikuwa imeegemea upande. Ni dhahiri hakuwa katika ulimwengu huu wa mwanadamu wa nyama. Alikuwa ni marehemu. Obi alipojaribu kuchunguza kwa karibu aligundua mtu yule alikuwa ni mfanya usafi kwa kuwa alivaa sare za kampuni. Aligundua mtu yule alikuwa ni mfanya usafi kwa kuwa alivaa sare za kampuni ya kufanya usafi, lakini pia aliona simu ikiwa imewekwa kwenye mfuko wa shati la yule mtu. It's a trap. Obi aling'aka huku akiwa anarudi nyuma kwa kasi, lakini alijikuta akiwa anatupwa juu kwa nguvu teke lililokuwa amepigwa mgongoni. Obi alienda chini na kujitahidi kusimama kwa haraka, lakini adui yake alikuwa na kasi kubwa zaidi yake. Alijikuta akiwa anakubali kupokea teke zito lilokuwa limetoa kifuani mwake na kumtupa hadi ukutani. Obi alikawia kufanya juhudi za kusimama. Alitaka aone mwitikio wa adui yake, pia alitaka kupunguza maumivu ya kipigo alichokuwa amepokea. Sura ya Kimasai ilijionyesha machoni mwake. Alikuwa ni shababi aliyepanda hewani na kujazia kimazoezi. Alikuwa amevaa viatu vigumu vya jeshi na kiunoni alikuwa amefutika bastola lake kwa dharura. Obi alimtizama tena na aina yake ya kusimama na aliona anapambana na mtu aliyehitimu vyema kozi ya mapigano ya ana kwa ana. Obi Alisimama kivivu kisha akajiweka sawa na kumwacha adui apapalike. Hila zake zikazaa matunda. Adui alikuja kwa kasi lakini alijikuta akipiga hewa. Alijikunja tena na kuachia teke la punda lakini aliambulia patupu. Haraka aligeuka lakini alijikuta akiwa anakabiliana na konde zito alilokuwa amepigwa katikati ya kifua na kumfanya ainame kidogo kwa maumivu aliyokuwa ameyapata. Adui alipoinama alijenga hila, lakini Obi alijua hila ile. Haraka sana alijifanya kumfuata lakini aliishia njiani. Adui akiwa ameshasimama wima kutekeleza hila yake alijikuta akiwa anaambulia patupu. Obi alitabasamu kwa dharau. Masai gani asiyekuwa na ng'ombe anakimbilia kuua watu mjini, bloody fool? Obi alimkejeli kwa lengo la kumtia hasira. Adui aliunguruma kwa ghadhabu, alimfuata Obi kwa kasi ya umeme, lakini Obi alikwepa kama mchezo, kisha akamtandika konde zito nyuma ya shingo na kumtupa chini kizembe. Simoni kuonesha wenzio wanavyochungaga na kuwa simba. Hawaui binadamu eti. Obi alizidi kumkasirisha bazazi yule wa Kimasai. Adui alipandisha mori aise. Alibweka kama mbweha kisha akajirusha kwenda juu na alipotua alimtandika Obi teke zito na kumbwaga chini. Obi alisimama haraka na kuachia makonde mawili ya haraka haraka aliyotoa sawia mwilini mwa bazazi yule, kisha akaachia mateke mawili aliyokuwa ametoa kifuani mwa adui na kumtupa chini kama furushi la viazi vitamu. Adui alishazidiwa. Alisimama kwa kasi na kujitupa dirishani. Haraka Obi alienda kuchungulia, aliishia kuona mtu akiwa anashuka na bomba la maji machafu lililokuwa sawia na dirisha lile. Obi alipiga ngumi ukutani, kisha akajikuta akiwa anatizama jengo la upande wa pili ili kuona kama kuna mtu ambaye alikuwa ameenda na harakati zao. Wazo ndilo lilikuwa likupona pona yake, kwani aliona mwanga wa kioo ukimpita usoni kwa kasi. Obi hakuwa mgeni wa vioo vya aina ile. Haraka sana alijitupa chini na kuruka upande wa pili kwa kasi. Kuruka kwake kuliokoa maisha yake, kwani alikoswa na risasi ya mdunguaji aliyekuwa juu ya jengo la upande wa pili. Haraka hakutaka kukaa mle ndani, alitoka ndani ya chumba kile na kukimbia haraka akiwa na lengo la kufika chini kisha aelekee kwenye jengo lile amuwahi yule mdunguaji. Lakini tatizo naye hakujua wepesi wa mdunguaji na alikuwa amejipanga vipi katika jambo hilo. Hivyo wakati akiwa anafika kwenye barabara ili avuke, ni wakati huo alipoona pikipiki kubwa ikiondoka kwa kasi ikiwa na watu wawili waliobeba mabegi kubwa nyuma ya pikipiki lao. Shit, nimewakosa ise. Obi alilani kitendo kile. Haraka sana alikimbia alipokuwa ameacha gari lake, kisha akaanza kuwafukuzia na asione mtu hata mmoja aliyefanania na watu wale. Kisha alianza kuwafukuzia na asione mtu hata mmoja aliyefanania na watu wale. Basi bwana, hadi jua linazama, Obi hakuwa amefanikiwa tena kukutana na watu wale. Alijitahidi kila namna kupita sehemu kadhaa, lakini hakufanikiwa kuwapata ama kufanya ama kupata fununu juu yao. Usiku ukawa mkubwa na Obi alienda kujipumzisha ili kujiandaa na siku mpya ambayo aliamini itakuwa na mengi ya kuogofya. Pambazuko yalipofika, kulikuwa kuna habari kubwa iliyokuwa imesambaa kwa kasi kubwa sana, habari ambayo haikuwa nzuri kabisa kwa upande mmoja. Ilihangaika usiku na kucha kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Habari ile waliona ipo kimkakati zaidi, pia ilikuwa inazidi kuwaweka katika fungu la kufeli vibaya sana. Mitandao ya kijamii ilikuwa imejaa picha chafu za mwanasiasa kijana akibanjuka na mke wa mtu. Mwanasiasa yule alikuwa ni miongoni mwa wale vijana watatu waliokuwa na kasi kubwa katika ufanyaji kazi wao, hivyo ilikuwa ni kashfa iliyomuondolea sifa zote za kuendelea kukua uongozi mkubwa serikalini. Kwa hiyo nadhani sasa unaona wale vijana wawili waliobaki ndio walengwa katika harakati za kuibeba nafasi ya Ifo. Hii imetengenezwa makusudi kabisa ili kumuondoa huyu asiyehusika. Kamishina aliongea kwa upole sana. Hii ilidhihirisha yupo kwenye wakati mgumu sana kuliko wakati wote ule. Yes, naona kweli wameamua kuendeleza kile walichokuwa wamekiwaza, na kama ndivyo basi tusitishe mkutano huu wa waziri mkuu ili kuwarudisha nyuma. Obi alishauri. Hapana, hatuwezi kuwaogopa maadui, lazima tuwapate. Hatuwezi kabisa kuacha mkutano muhimu kama ule kwa nchi kwa sababu ya vidampa wachache. Kamishna aliongea kwa msisitizo mkubwa, ni dhahiri hakuwa akitania katika hilo. Ubaya ni kwamba hatujui wao wanapanga nini na wapi walipotarajia kufanya hayo wanataka kuyafanya. Obi alitoa wasiwasi wake. Na kuamini Obi, fanya uwezalo watie nguvuni mabazazi hawa leo hii, maana mipango yao inazidi kwenda kama walivyotarajia. Kamishna alimwambia Obi huku akiwa anaondoka ndani ya ofisi ile. Wakati anaendelea ndani ya ofisi za kitengo maalum, upande mwingine kulikuwa kuna mipango ilikuwa inasukwa kumalizia kazi waliokuwa wameanzisha. Lakini yule jamaa ameturudisha nyuma sana, Subi. Jeba alimwambia Subi. Jamaa anachapa mkono sijapata kuona, bora hata kama tungemtungua tu mapema aise. Subi aliongea kwa aibu ya kushindwa mchapo na Obi. Msikilizaji, tuishie hapa katika sehemu hii ya 7 ili tuwe na uhondo wa kutosha kumalizia simulizi yetu katika sehemu ya 8. Simulizi ni Mtumwa Ukiwapata Waue, iliyoandikwa na mtaalamu wa kuitwa Bahati Mwamba, na kutoka kwake tutakutana na simulizi nyingine mpya inayoitwa Kuta za Damu, iliyoandikwa na huyu huyu Mwamba Bahati. Itasimuliwa nami director kutoka hapa Simulizi Mix. Hivyo usicheze mbali, endelea kubaki na Simulizi Mix. Burudani tamu na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix. Kuna lipi jipya humo ndani ya Kuta za Damu? Ni mapigano, fujo na makorombozo kibao, upelelezi, ujasusi kama hivi tu, lakini kule inazidi kunoga zaidi. Usikose, lakini tuwe katika sehemu ya 8 tumalize simulizi yetu. Mpaka sehemu inayofuata, basi bye bye. Karibu msikilizaji katika sehemu ya 8 na ya mwisho ya simulizi yetu Mtumwa Ukiwapata Waue. Tulikuwa tumesha katika mapambazuko alipofika na kulikuwa na habari kubwa ambayo ilikuwa inasambaa kwa kasi kubwa, habari ambayo haikuwa nzuri kabisa kwa upande mmoja uliohangaika usiku mchana kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Habari ile waliona kwamba ipo kimkakati zaidi, pia ilikuwa inazidi kuwaweka katika fungu la kufeli vibaya sana. Mitandao ya kijamii ilikuwa imejaa picha chafu za mwanasiasa kijana akibanjuka na mke wa mtu. Mwanasiasa yule alikuwa ni miongoni mwa wale vijana watatu waliokuwa na kasi kubwa katika ufanyaji kazi wao. Hivyo ilikuwa ni kashfa iliyomuondolea sifa zote za kuendelea kwa uongozi mkubwa serikalini. Kwa hiyo nadhani sasa unaona wale vijana wawili waliobaki ndio wanalengwa katika harakati za kuibeba nafasi ya Ifo. Hii imetengenezwa makusudi kabisa ili kumuondoa huyu asiyehusika. Kamishna alikuwa ameongea kwa upole sana. Hii ilidhihirisha yupo kwenye wakati mgumu sana kuliko wakati wote. Yes, naona kweli wameamua kuendeleza kile walichokuwa wamekiwaza, na kama ndivyo basi tusitishe mkutano huo wa waziri mkuu ili kuwarudisha nyuma. Obi alishauri. Hapana, hatuwezi kuogopa maadui, lazima tuwapate. Hatuwezi kabisa kuacha mkutano muhimu kama ule kwa nchi kwa sababu ya vidampo wachache. Kamishna aliongea kwa msisitizo mkubwa. Ni dhahiri kabisa kuwa akitania katika hilo. Ubaya ni kwamba hatujui wao wanapanga nini na wapi wanapotarajia kufanya hayo wanayotaka kuyafanya. Obi alitoa wasiwasi wake. Na kuamini Obi, fanya uwezalo uwatie nguvuni mabazazi hao hapo leo hii, maana mipango yao inazidi kwenda kama walivyotarajia. Kamishna alimwambia Obi akiwa anaondoka ndani ya ofisi ile. Msikilizaji, tulikuwa tumeishia hapo katika sehemu iliyopita, tuende pamoja katika sehemu hii hapa ya 8 na ya mwisho ya simulizi yetu iliyoandikwa na Bahati Mwamba. Na kama ilivyokuahidi, baada ya simulizi kutoka Bahati Mwamba tutakuwa na simulizi inayoitwa Kuta za Damu, simulizi ya kijasusi, mapigano na upelelezi kama hii na zaidi ya hii kutoka hapa Simulizi Mix. Director ni kwenda kwenye mamaki kama kawaida, kama nilivyokuwa naye pamoja nami kutoka mwanzo wa simulizi mpaka hapo mwisho. Asante kwa kuwa nami na tuwe pamoja katika simulizi zinazokuja nyingi kutoka hapa Simulizi Mix. Kabla ya hapo tumalizie YouTube channel Simulizi Mix, WhatsApp ni 0677062012. Tunaendelea msikilizaji na simulizi yetu. Wakati akiendelea ndani ya ofisi za kitengo maalum, upande mwingine kulikuwa na mpango unaosukwa kumalizia kazi waliokuwa wameanzisha. Lakini yule jamaa ameturudisha nyuma sana, Subi. Jeba alimwambia Subi. Jamaa anachapa mkono sijapata kuona, bora tungemtungua mapema ise. Subi aliongea kwa aibu na kushindwa machapa ya Obi. Tuachane na kwanza na hayo. Hapa dakika za zijazo inatakiwa tuwe njiani kuelekea Mbezi kusubiri msafara wa magereza. Jeba aliongea. Tunahitaji sana tusifanye kosa lolote ile, maana yule jamaa ndiye hatari kuliko hata wale huko mtaani. Subi alitahadharisha, na tukifeli na hili Beni Malango hatakuwa na imani tena na sisi kabisa yani. Jeba alimwambia Subi, ni kweli aise, maana hadi sasa hivi tumefeli pakubwa sana. Subi alisisitiza. Tuanze tu njiani. Ujumbe unasema tayari Honda anahamishwa gereza. Jeba alisema huku akiwa anasimama na kuanza kuondoka ndani ya kile chumba walichokuwamo. Honda akiwa hana hili wala lile, alishangaa kuona afisa sita wa kikosi maalum cha magereza wakiwa wanaingia na mitutu ndani ya chumba chake. Maafisa wale walikuwa wamevaa mavazi maalum kwa ajili ya jambo fulani ambalo Honda alitilia shaka. Honda Makubi, aliita ofisa mwenye cheo cha juu kuliko wenzie. Unapewa dakika 6 za kujiandaa kwa ajili ya kutoka humu tafadhali, alisema afisa yule. Kujiandaa kwa ajili ya nini? Honda alihoji. Unahamishwa gereza na kupelekwa Luanda Mbeya, alijibu afisa. Honda alichukua nguo zake bila kuhoji, alivua alizokuwa amezivaa na kuvaa alizokuwa amepewa na afisa yule ambazo zilikuwa ni sare maalum.
Alipomaliza kuvaa alienda kupekua nguo zake na kisha akaziacha kitandani, ambapo haraka sana zikachukuliwa na maafisa wale na kuwekwa kwenye mfuko maalum. Walimfunga pingu za mikono na miguu kisha wakamuongoza kutoka ndani ya chumba kile akiwa chini ya ulinzi mkali. Walipofika nje, Honda aliongozwa kuingia ndani ya gari moja iliyokuwa ni maalum kwa ajili ya kusafirisha wafungwa sugu na hatarishi. Gari ambalo alikuwa rahisi kuletewa hila za namna yote ile. Alipokwisha kuingia, waliingia maafisa wanne ambao walienda kukaa kwa mtindo ambao Honda alibaini kwamba ni kuhakikisha haleti ujanja wote ule. Lango likafungwa na kisha safari ilianza, ambapo kulikuwa kuna magari matatu, moja mbele ya gari alilomo Honda na jingine lilikuwa liko nyuma. Yote yalikuwa yamebeba askari kadhaa ambao Honda hakujua idadi yao kwa haraka. Msafara ukaanza kwa kutoka ndani ya gereza kisha kuelekea gereza la Ukonga, ambapo huko Honda alikabidhiwa kwa maofisa wengine na magari mengine yaliyokuwa bora zaidi. Kisha msafara ulianza huku ukiwa umetangulizwa na pikipiki maalum ya kuongoza misafara. Kwa kasi ya msafara ule haikuchukua muda mrefu, ulikuwa umefika Mbezi. Lakini sio dereva yote alikuwa amegundua kwamba msafara ulipofika Kimara mwisho kuna gari iliunga kwa kasi ile ile, na wao hawakuitilia shaka, walijua kwamba ni nguvu za soda za dereva wa gari lile ambaye walizani kwamba ametumia msafara ule kukwepa foleni. Alipofika Mbezi mwisho, gari ile ilikuwa inazidi kuwakaribia na barabara ilikuwa inazidi kuwa nyeupe kila pande. Hivyo dereva wa gari ile la nyuma alianza kutanua njia. Jambo lile liliwashtua madereva wa msafara, lakini walitoa taarifa kwa maofisa walioko ndani ya magari yale, nao walianza kujipanga kwa lolote. Mfukuzano ulikuwa ni mkubwa, hatimaye gari liliunga longa msafara likawa sambamba na gari la mwisho kwenye msafara. Kisha bwana mmoja akajitokeza kwenye lango na kufungua, kisha akaachia risasi mbili ambazo zilipasua magurudumu ya mbele ya gari la magereza na kuiacha ikisambaratika chini hovyo. Magari ya mbele yalizidi kusonga huku kiongozi wa msafara akiwasiliana na makao makuu kwa msaada zaidi, maana walivamiwa wakiwa hapo kwenye mwendo mkali sana. Gari la mbele nalo likalipuliwa kwa bomu la RPG, hivyo kufanya gari lilokuwa na Honda kusimama ghafla na kupelekea magurudumu kusugua rami na kutoa moshi ulioambatana na harufu kali ya magurudumu yale. Haraka maafisa waliruka na kutua chini huku akimtoa Honda na kuanza kumkinga. Waliokuwa hapo kwenye gari lililokuwa limevamia msafara nao walishuka na kuanza kurusha risasi ovyo. Maafisa wanne walijitahidi sana kutumia mafunzo yao ipasavyo, walijitahidi kumlinda Honda asizulike na wala asipate upenyo wa kutoroka. Lakini wavamizi walitumia uzoefu wa Jeba ambaye alikuwa ni mdunguaji kuwaondoa maafisa wale mmoja mmoja. Nifungueni tafadhali, hawa wamekuja kuniua, sio watu wema. Honda alimuomba ofisa aliyekuwa amebeba funguo za mnyororo aliyokuwa amefungwa mfungue. Ni kinyume kabisa na utaratibu zetu. Siwezi kukuamini wewe wala kuamini wale wavamizi. Niwe radhi kamanda. Ofisa alitia ugumu. Honda alijua ugumu wa maafisa wale kuvunja miiko ya kazi yao. Alitumia ujanja kikomando na kijasusi dhahiri. Aliona wanazidi kuelemewa pia tayari walibaki maafisa wawili tunaye akiwa ni watatu. Honda hakuwa mjinga wakati alipokuwa amekuja kumpa taarifa za kuhama. Alijua kabisa lolote linaweza kutokea na hivyo lazima awe na mbinu za kujisaidia mwenyewe. Wakati anakagua nguo zake alikuwa amehifadhi pini ambayo aliichukua na kuibana kwenye vidole vyake. Hata alipokaguliwa hakuna alishtukia hila yake hiyo. Wakati ametangulizwa kuingia ndani ya gari, aliipachika kwenye ndevu zake zilizokuwa ndefu kupindukia. Hivyo haraka alinasa kidevu chake akatoa pini na kisha kwa kasi ya umeme alianza kucheza na vitasa vya kufuli la minyororo. Hakuna ofisa aliyekuwa anajua kinachoendelea kwa mtu aliyekuwa wanampambania. Wao walikuwa wanasogea nyuma huku wakiwa wamemkinga Honda. Walikuwa makini kucheza na milio ya risasi za adui aliyezidi kuwafuata kwa kasi na weledi mkubwa sana. Bila shaka adui alikuwa amefuzu mafunzo kadhaa kijeshi. Dakika moja mbele Honda alikuwa huru, na wakati huo huo afisa mmoja alienda chini baada ya kutandikwa risasi ya shingo na adui. Hapo alijikuta akikabiliana na macho ya Honda aliyekuwa huru. Hakujua ni wakati gani Honda alijifungua minyororo na alikuwa ametumia kitu gani kujifungua. Usiogope kamanda, pambania uhai wako uje kuwa shahidi wa lililotokea hapa, Honda alimwambia afisa yule huku akiinyakua silaha ya ofisa mmoja aliyelala chini bila uhai. Kilichofuata, ofisa alibaki kushuhudia kwa kama filamu kali iliyokuwa imebeba uhalisia wa matukio, weledi na ukatili wa kutisha baina ya Honda na mamluki sita waliokuwa wamevamia msafara ule. Honda alirusha risasi kwa weledi na shabaha kubwa. Alikuwa na nidhamu ya risasi zake, hakushambulia bila kuona shabaha yake. Kila alipoibuka na kuachia risasi alihakikisha ina madhara makubwa sana kwa adui. Na dakika 6 pekee tayari adui alikuwa amepoteza wapambanaji wake wanne. Walisalia Jeba na Subi ambao nao waliamua kujipanga kwa kuanza kumvizia Honda. Lakini Honda ni nani? Honda ni komando wa daraja la juu sana Aliyefuzu hatua zote za ukomando, lakini pia alikuwa ni mtu aliyefuzu kozi zote za ujasusi na upelelezi katika nchi nyingi duniani. Uwezo wake ulifananishwa na zaidi ya askari 100 wa kikosi cha Navy Seals cha Marekani, lakini pia ni zaidi ya askari 80 wa kikosi maalum ndani ya M16 ya Uingereza. Kwa hapa nyumbani alikuwa ni zaidi ya askari jeshi zaidi ya 1500 wa kikosi cha MI na Air Wings. Subi na Jeba hawakuwa hata robo ya ofisa wa jeshi la Tanzania akiwa mmoja. Vipi je Honda aliyeandikwa dunia nzima kwa kazi zake za hatari na kubwa zilizoshangaza dunia? Hakika waliingia anga zisizotakiwa kuguswa. Wakati Subi anaingia ndani ya gari, Jeba alibaki chini akimbabaisha Honda na risasi za rashalasha, huku akiwa na lengo la kuumwaga, yani kukimbia. Subi aliwasha gari kisha alianza fujo za kugeuza ili warejee Dar es Salaam, lakini ilikuwa ni mwishoni kabisa mwa harakati zake ndipo risasi ya Honda ilipoenda sambamba na kichwa chake. Dakika iliyofuata Subi alikuwa analaza shingo yake kushoto huku gari likikosa mwelekeo na kujibwaga chini na kioo kikiwa kimetapakaa damu. Jeba hakuamini alichokiona. Rafiki yake wa siku nyingi waliyefanya matukio mengi ya kushangaza dunia, matukio ya wizi na mauaji ya kutisha. Jeba alilia kama mtoto mdogo. Alijisahau kama yupo kwenye uwanja wa vita. Alitaka kukimbilia gari au utoe mwili wa Subi, lakini alishituliwa na risasi iliyopiga hatua chache sana kutoka alipokuwa. Hakujua kama ilipigwa makusudi ama ilipigwa kwa kukusudia na mpigaji alikuwa amekosa shabaha madhubuti. Haraka akili ikamrudia. Alijibanza sehemu na kuwaza cha kufanya. Wazo lake lilibaki ni moja tu, kuumwaga. Dhahiri asingeweza kuweka mchapo na Honda aliyemtisha kwa sifa na matendo aliyoyaona. Jeba alijitahidi kutoka eneo lile, macho yake yaliona RPG. Aliluka haraka sana kisha akawa ameachia bomu moja kuelekea upande ule alikomwona Honda. Hakuhitaji kujua matokeo yako vipi. Alianza kuhesabu hatua moja moja kwa kasi ya mandege na mpira. Kwa dakika chache baadaye alikuwa yuko mbali na eneo la tukio huku akifuta nusu chozi nusu jasho. Mipango ilifeli na alishia kuona rafiki yake kipenzi akiaga dunia. Honda hakumwona Jeba akinyanyuka na RPG. Alielewa kifuatacho. Haraka sana aliruka na kutoa upande mwingine, kisha akutulia akaruka tena na kudondokea sehemu aliyoamini ni sahihi kwake. Kisha aligeuka nyuma na kuona namna bomu lilivyokuwa limesambaratisha eneo alilokuwepo. Lakini alifanikiwa kumwona Jeba akitimua mbio za marathon. Alitabasamu kisha akamuita ofisa ambaye alikuwa mbali akishuhudia uwanja wa wajuvi. Wasiliana na makao makuu waambie nimetoroka, ila umefanikiwa kuwadhibiti wale waliovamia msafara. Honda alimwambia afisa yule. Kwa nini siseme wewe na badala yake nijiseme mimi? Ofisa alihoji kwa wasiwasi. Ukisema mimi utafukuzwa kazi kwa uzembe, lakini ukisema wewe utapandishwa cheo na kutunukiwa beji ya ushujaa. Kwani hutaki kupanda cheo? Honda alimalizia kwa swali huku akiwa anacheka. Afisa alibaki akikodoa macho kama zuzu aliyekuwa ameahidiwa bikira na kahaba. Mimi naondoka bwana. Jitahidi sana kutoyasema yote uliyoyaona hapa. Hadi utakaponiona mimi ndo uwe huru kusema tena hadi nisiyoyajua. Honda alizidi kumwasa afisa yule. Hakungoja jibu, aliondoka zake huku akijua ni wapi atakapofikia ndani ya mitaa ya Mbezi. Huko alikuwa na nyumba zake zaidi ya tatu. Alichagua moja ambayo aliona inafaa kwa wakati huo. Basi bwana Honda alifika salama ndani ya nyumba yake. Aliingia na kuelekea bafuni huko alioga kisha akarejea sebuleni. Alifanya usafi wa nyumba yake ile kwa dakika 20. Alipohakikisha ipo sawa, alichukua mashine ya kunyolea ndevu na nywele kisha alikaa kwenye kioo na kuanza kuweka safi. Alitumia dakika 30 tu. Alipohakikisha yupo safi, akaelekea tena bafuni kuoga. Alipomaliza akachukua simu moja ambayo huiacha pale kwa dharura kisha akampigia Obi. Mazungumzo yao yalivyomalizika tu kwa kukubaliana kuonana ndani ya saa kadhaa zijazo kwenye ofisi zao. Alipomaliza alimpigia kamishna Zenge wa Zenge na kumpa taarifa kwa ufupi kwa yale aliyokuwa amemkuta. Kisha mazungumzo yaliishia kwa wao kukubaliana kuonana ndani ya ofisi za kitengo. Honda aliona hawezi kwenda bila kula, aliingia jikoni na kwenda na kuandaa chakula. Hiyo ni baada ya kutoka nje na kwenda kuhemea kwenye genge jirani na nyumbani kwake. Saa moja mbele Honda alikuwa anaweka juu ya pikipiki yake na kuelekea katikati ya mji kuliko kuwa na ofisi zao. Ni dhahiri alirudi kazini rasmi. Kikao kilikuwa na watu wanne. Obi na Honda pamoja na kamishna Zenge wa Zenge akiwa na Kobelo. Pole kwa yaliyokukuta, lakini hongera sana kwa kurejea salama, kamishna alimwambia Honda. Nashukuru kamishna, japo nimetoka si kwa ridhaa yangu, Honda alimjibu kamishna. Usijali, ndio mambo jinsi yalivyo. Karibu raiani tena.
Ukapita ukimya mfupi kisha Kobelo akasema, mbali na hatua tuliofikia, lakini adui yetu mkubwa anatufahamu. Adui huyo hatoki mbali na ndio maana lengo lake kubwa ni Honda na Obi. Hii ina maana kwamba anawafahamu vizuri sana. Wengine walitikisa vichwa vyao. Hata sasa hivi mnaweza kuona katika habari zinazotembea kwa kasi ni za Honda kutoroka. Kisha unaona waziri wa mambo ya ndani anasema Honda ni gaidi na ameokolewa na magaidi wenzie. Na wakati inafahamika kabisa aliyemweka ndani ni yeye wakati akiwa ndo DG. Kobelo aliendelea kuwafafanulia. Hilo lipo wazi kabisa, lakini sasa tuanze kwanza kumtega na ataingia kwenye anga na sheria itachukua mkondo wake, kamishna alikazia. Lakini tusahau watu wawili hatari zaidi. Kuna Wilfred Karma na Benny Marango. Hawa ndio walioko nyuma ya haya yote. Hapa wanatafuta himaya ya kuweza kujificha tu, Obi alimkumbusha. Hilo hasa ndio nilikuwa nimefikisha hapa. Safari Obi, acha ni waue na nikiwapata na waua kabisa yani. Honda aliongea kwa hasira sana. Yes, ukiwapata waue. Kamishna aliruhusu kwa moyo mmoja. Vijana wake walipiga makofi kisha kukawa kimya. Sasa tunaanzia wapi leo? Maana hesabu zao zinaenda bado. Obi aliuliza. Nadhani tuzingatie zaidi hujuma. Hujuma alizopewa yule mwanasiasa mdogo, ambazo ukizitazama ni kama wanamuondoa hivi kwenye mbio za kugombea E4. Hivyo basi waliobaki wote ni mamluki. Honda aliongea. Kwa hiyo unashauri kipi tufanye kwa wakati huu? Kobelo alihoji. Hakuna namna, lazima tumteke mmoja wao leo hii, kisha yeye atatupa mwongozo wote wa mipango yao, Honda alisema. Huoni kama italeta taharuki kwa raia? Obi alihoji. Watanzania waga ni watu wa kusemea mitandaoni tu. Hakuna watakalofanya, watasema mtandaoni kisha watanyamaza na tutamwachia baadaye. Honda aliendelea kutoa mikakati yake. Kwa hiyo tunataka na kumwachia? Kobelo alihoji. Ndio njia nzuri zaidi. Tutawacha waseme, lakini tumeokoa ukiritimba mbele watu. Mipango safi sana. Mimi nabariki kabisa, ingieni kazini. Tena huyo mmoja ana kikao Serena Hoteli. Atasema alipotoa pesa za kufanyia vikao hoteli za nyota 5. Kamishna Zenge wa Zenge aliwaruhusu vijana wake. Majira jioni, Honda na Obi walikuwa wako mbali kidogo na Serena Hoteli. Walikuwa wamekaa pale kwa zaidi ya nusu saa wakingoja mtu fulani. Wakiwa bado wanapiga soga ndani ya gari, punde waliona msafara wa watu watatu ukielekea ndani ya gari la bei mbaya. Dogo ana ulinzi siku hizi? Obi alishangaa sana. Na huo sio wa serikali, ni wake binafsi, Honda alimwambia Obi. Ilikuwa ni ajabu kwa naibu waziri kuwa na walinzi binafsi badala ya ulinzi wa serikali ambao hauzidi mtu mmoja. Gari lilikuwa limembeba mwanasiasa yule lilianza kuondoka taratibu huko nyuma likifuatiwa na gari la Honda na Obi. Safari ilikuwa ni ya taratibu kwa magari yote. Gari la wanasiasa lilikuwa na sababu zake za kwenda vile, lakini gari la Honda lilikuwa na sababu zaidi katika mwendo ule. Wao walikuwa wamehitaji kutafuta sehemu sahihi kwa ajili ya kumteka mwanasiasa yule, lakini mwanasiasa yeye alikuwa anahitaji kukutana na mtu katikati ya safari yao. Mbele ya gari la mwanasiasa kulikuwa kuna gari jingine lilikuwa limesimama katikati ya barabara na hakuna aliyekuwa ametilia shaka. Gari la mwanasiasa Lau Machibya lilisimama, kisha akashuka na kwenda kupanda lile gari lilokuwa liko barabarani. Gari aliloshuka Lau Machibya halikuondoka, likabaki limesimama. Yote yaliona vizuri na Honda akiwa na Obi. Yule bwege anaonekana na jambo la siri yule, Obi aliongea. Huyu bwege anajua mambo haya jinsi yalivyo, Honda alisisitiza. Tusogee karibu. Akitoka tunamdaka kabla hajaingia kwenye gari yake, Obi alishauri. Honda alisogeza gari hadi ilipokuwepo gari ile, kisha alianza kupiga honi kwa fujo sana. Kitendo kile kilifanya walinzi washuke na pia Lau Machibya naye alishuka kwenye gari ile aliyokuwa ameipanda. Gari ile iliondoka, lakini Obi alishaipiga picha na kuzituma kwa Kobelo aifanyie kazi namba za usajili. Walinzi walishuka kibabe, kisha mmoja alianza kukoroma kwa jazba. Hamjui ni gari la nani? Mnapigaje honi hivyo namna hiyo? Alizidi kubweka mlinzi yule. Obi alishuka kuwaomba radhi, Honda naye akashuka wa kiungwana. Ubaya ni kwamba walinzi wale walipofushwa na amani ya nchi. Waliwachukulia Watanzania ni wazembe fulani hivi, hasasa kwa viongozi wao. Lakini sio siku, hesabu zao zilikuwa ziko mbali na uhalisia. Kufumba na kufumbua, Honda alishatumia bastola yake kumzimisha mlinzi mbwekaji. Obi naye alikuwa ametumia miguu yake mirefu kumvunja shingo mlinzi mwingine ambaye alikuwa amejazia minyama kama kuku wa kisasa. Lau Machibya alibaki anashangaa kabla hajafanya lolote ile, tayari alikuwa ameshajaa kwenye mikono imara ya Honda. Alisukuasuku hadi kwenye gari kisha ikaondolewa kwa kasi eneo lile. Mnajua mnachokifanya nyinyi jamaa? Lau aliongea, hakuna aliyekuwa amemsemesha. Yaani hamjui kabisa mtu mliyemletea huu mchezo, nitawasambaratisha wote. Niache niende.
Alizidi kusisitiza. Lakini hakujua watu waliokuwa nao walikuwa ni watu wanaotundika uto juu ya mti kisha wanabaki na roho za ajabu wawapo kwenye harakati za kupambana na hujumu. Obi alimtandika kofi zito aliyompeleka hadi chini ya siti alilokuwa amekaa na kisha alinyanyuliwa kibabe, lakini Lau Machibya hakuwa amezoea misukosuko, alikuwa ameshapoteza fahamu. Safari yao iliishia kwenye nyumba moja huko Kawe, nyumba maalumu kwa kutesea watu wanaoingia anga ya wanausalama wale. Lau alishushwa na kuingizwa ndani ya chumba kisha alianza kuvuliwa nguo zote. Walipomvua walimwagia maji ya baridi na alizinduka. Alijikuta yu uchi wa mnyama mbele ya wanaume wawili waliokuwa wameshika mdoli wa kike. Unajua hataki kuchezea mbata, anatakiwa ateswe kihisia kisha tumwache aende zake. Obi alimshauri Honda kisha walikubaliana kwa hilo. Naibu waziri kijana, tunaomba uoneshe ushababi wako kwa huyu mdoli hapa, Honda alimwambia huku akiwa amemshikia bastola na Obi alikuwa tayari kwa ajili ya kamera za mkononi. Lau aliendelea kutetemeka, alilia kwa huzuni kubwa sana. Mnataka nini kwangu? Kama ni pesa nitawapa nyingi tu, ila msinifanyie kitendo hiki yani. Lau aliomba. Bahati mbaya ni kwamba huna pesa kutuzidi, wala pesa sio hitaji letu kama ulivyo wewe, mroho wa madaraka na pesa. Mipango yako na waziri wa mambo ya ndani tumeijua kupitia simu yako. Tunataka kujua ni nani ambaye aliwatuma nyewe wawili. Honda alimalizia kwa swali. Lau alikaa kimya huku akiwa anabubujikwa na machozi. Si unautaka uwaziri? Sisi tutakuharibia. Tutasambaza picha zako na huyu mdoli, kashifa kubwa kuliko ile mliyofanyia asubuhi ya leo. Obi alimwambia Lau. Lau alilia kwa sauti, alimbembeleza sana lakini hakuona tumaini lolote ile katika juhudi zake. Tunamchelewesha huyo, Honda aliongea huku akianza kumsogeza mdoli kwenye tokinto ya Lau. Wakati huo Obi alikuwa ameshaanza kupiga picha kwa njia ya simu na baadhi kwa kamera. Tafadhali msiniadhili, nitawaambia yote. Lau aliongea na Honda alimuondoa yule mdoli. Tunapata maagizo kutokea Sudani, Lau Machibya aliongea. What? Kwa hiyo mnatumwa kutokea nje ya nchi? Honda alimaka. Ndio. Nani anawatuma? Obi alihoji. Mzee Karma na Beni Malango, Lau alijibu. Nini lengo lenu hasa? Obi alihoji. Mimi waga naletewa mikakati na bwana Salali wa Msalali, waziri wa mambo ya ndani, Lau alijibu. Kwenye simu yako kuna ujumbe kutoka kwa Msalali. Unakutaka kesho jioni uwepo kwenye uwanja wa ndege. Kuna nini huko? Honda alimhoji. Nimeambiwa kuna wageni wawili ambao watashuka, niwapokee kisha niwafikishe nyumbani kwa waziri wa Oysterbay, Lau alijibu. Good, sasa unaweza kuvaa nguo zako, Honda alimwambia Lau. Tafadhali naomba msiniharibie kwa rais, ni tamaa tu zilinikamata jamani, Lau alibembeleza huku akiwa analia. Tatizo mnapewa madaraka makubwa kuliko umri wenu, kiasi mnataka makubwa na matokeo yake ndo haya sasa, Honda aliongea kiupole sana. Ni kweli, lakini nguvu ya ushawishi ndo ambayo imeniingiza huko, Lau aliongea kwa huruma. Sasa sikia hapa, hao wageni wako wanakuja kufanya nini? Obi alihoji. Nimeambiwa nakuja kuhakikisha jina langu na la Soweto Kasisi yanaingizwa kwenye orodha ya kumchagua waziri mkuu mpya atakayepewa rais, Lau aliendelea kuanika mtama. Unatarajiwa kuwa waziri wakati waziri mkuu yupo hai? Obi alishangaa sana. Hata mimi sijui, ila ndo hivyo jinsi ilivyo. Tafadhali msiniharibie uwaziri nilionao sasa hivi ndugu zangu, Lau alizidi kuomba huruma ya watu wale. Hakuna aliyemjibu. Walimtoa kwenye nyumba ile kisha wakampakia kwenye gari na kwenda kumtupa ufuko wa koko. Tangu usiku wa siku hiyo zilisambaa taarifa za kutekwa kwa naibu waziri wa vijana, sanaa na michezo Bwana Lau Machibya. Kwenye mitandao mbalimbali kulikuwa kumejaa viunganishi vya Free Lau Machibya. Wanaharakati walikuwa wameanza kunasibisha tukio hilo na nadharia nyingi. Wengine walisema kwamba ni maadui kisiasa walioona ataula hivi karibuni. Wengine walikuwa wameshtumu serikali kwa kuto kumpa ulinzi waziri wake. Wengine waliunganisha na matukio ya mwanasiasa kijana aliyevujishiwa picha zake na mke wa mtu. Ili mradi tu kila mmoja alikuwa amepaza sauti kwa njia yake. Kelele hizo zilidumu hadi saa 1 asubuhi pale ambapo zilitoka taarifa tena za kupatikana kwake akiwa yupo kwenye ufukwe wa Koko. Taarifa za awali zilisema hakuumizwa wala kupigwa. Hapo tena upepo ulibadilika. Waliomtetea awali walianza tena kumshutumu. Wengine wakisema alijiteka ili kupaisha jina lake kisiasa, wengine wakihoji kuwa ni kwa nini atekwe na asipigwe hata kidogo. Wengine walisema ni mchezo wakawachezea. Ili mradi tu kila mtu alisema lake, lakini ukweli aliujua Lau mwenyewe na hakuwa tayari kusema hadharani.
Hata alipoulizwa na waziri wa mambo ya ndani alishia kumwambia ni ujana tu ulikuwa umepelekea katekwa, alikuwa anapambania mwanamke na mtu fulani hivi mwenye pesa. Jibu lile likarejesha furaha na matumaini kwa waziri Msalali, na aliwahakikishia wageni wake ulinzi na hakuna kilichoharibika. Siku hiyo waziri mkuu lazima afe na wao waendelee kukita mizizi kwenye utawala uliopo, kisha waendeleze biashara zao kwa uhuru mkubwa bila kulipa kodi. Basi bwana, baada ya kufanikisha kumteka na kumtemesha nyongo Lau Machibya, Honda na Obi walienda kuweka mikakati yao upya, wakihitaji kumlinda waziri kisha wawatie nguvuni mabazazi wote waliohusika, huku wakiwa na jambo moja vichwani mwao, wakiwapata wawaue. Itabidi uhudhurie mkutano wa waziri mkuu pale, lazima yule bwege anajiita mchungaji atakuja, Obi alisema huku akiwa kashika kisu chake. Itabidi nimfuatie Lau harakati zake zote leo niwe nazo hadi atakapokuwa ameelekea uwanja wa ndege, Honda alimwambia Obi. Alikubaliana hivyo kisha wakawa wameagana na kutakiana heri. Deluxe Hotel. Ndani ya ukumbi wa mikutano ndani ya Deluxe Hotel, kikao kilikuwa kinaendelea baina ya wadau wa maendeleo ambao walikuwa ni wafanyabiashara na wawekezaji wakubwa ndani na nje ya nchi. Ulikuwa ni mkutano muhimu sana kwa maendeleo ya nchi. Ulinzi wa waziri ulikuwa umeimarishwa maradufu. Taarifa za uhaini zilishaifikia meza ya wanausalama wote nchini, na wale walikuwa wameisiwa kupewa taarifa yote. Miongoni mwa watu waliokuwa wamehudhuria mkutano ule alikuwa ni mwandishi wa habari wa kujitegemea Bwana Obimbo Mtei. Alikuwa amevaa suti yake safi na kamera kubwa. Licha ya kujitahidi kupiga picha, lakini macho yake yalikuwa makini na watu wote waliokuwa wamehudhuria ndani ya kikao kile. Kamera yake ilinasa sura ya jitu alowahi kukabiliana nalo mara kadhaa huko nyuma. Jitu lile lilikuwa limevalia suti nadhifu huku likiwa limejichanganya kwenye kundi la wafanyabiashara. Obi na Kobelo walikuwa wanafanya kazi kituo cha taifa. Mkutano ule ulikuwa unarushwa mubashara nchi nzima. Upande wa kuchanganya matukio alikuwepo Kobelo. Hivyo wakati kamera iliyokuwa imeshika Obi ilinasa sura ya bazazi yule, ni wakati huo ambao Kobelo aliamua kuiweka mubashara huku mara kwa mara ikirudiwa. Kobelo alikuwa na sababu ya kufanya vile, ikiwemo kuwafanya wanaotizama kutokea huko nje, hasa waliomtuma kumuona na kuonekana kwake mara kwa mara kutawashtua kiasi ni lazima watamuondoa mkutanoni. Hali hiyo ilitimia Jeba alipokea ujumbe mfupi wa simu ambao ulimtaka atoke kidogo eneo alilokuwepo na apewe maelekezo mengine. Wakati akiwa ananama kusoma, kamera ya Obi ilikuwa sambamba naye. Hata wakati anasimama na kuondoka bado kamera ilikuwa naye. Jeba alienda nje ya ukumbi upande wa maliwato, Obi naye alimfuata huko huko. Jeba aliingia kwenye choo kimoja na kuanza kuongea na simu. Obi naye alifuata taratibu na kuanza kusikiliza yale maongezi ambayo yalikuwa ni kuharibu ratiba ya kile walichokuwa wanataka kukifanya. Badala yake wavizie msafara wake au watumwe watu waende kuvamia nyumbani kwake bila kujali ulinzi utakao kuwepo huko. Alipomaliza kuongea alianza kutoka nje, lakini mlangoni alikutana na Obi akiwa hana wasiwasi. Nipishe nipite. Jeba aliongea Kiswahili chenye rafudhi ya watu wa Kongo na mashisha mkubwa hivyo ya kisha utapita. Obi aliongea. Jeba alimfahamu Obi na uwepo wake pale ilimaanisha mambo si shwari hata kidogo, hivyo alisimama kimchezo. Obi naye alisimama kimchezo, waliweka mchapo. Jeba alianza kushambulia kwa kasi, alirusha mateke na ngumi mfululizo, lakini yalikwepwa kama mchezo wa kuigiza vile. Kibaya zaidi, Jeba alikuwa ana kimuhemuhe, hakutuliza akili. Alikuwa anataka amalizane na Obi mapema sana ili awahi kufanikisha mipango yake. Hivyo alijikuta akitumia nguvu nyingi sana, hasa kwa muda mfupi. Alianza kuhema hovyo. Ngumi zake zilikuwa zimekosa ujazo sahihi, alibaki akiwa anatapatapa tu kama aliyekuwa amemwagiwa upupu. Kila hatua aliyokuwa anaipiga haikuwa na nguvu ya kuhimili ngumi nzito za Obi. Alipigwa ngumi mbili za mbavu, alibweka kama vile mbwa aliyegombanisha mijibwa. Jeba alibaki akiwa anazitafuta pumzi kwa kijiko cha mtoto. Alijitumua tena kama finyofinyo mdomoni mwa mjusi, lakini alikutana na mateke mawili ya kifua aliyokuwa ameenda na kumbwaga karibu na tundu la choo cha kukaa. Vipi, unataka kunya kwa mdomo? Obi alimdhihaki. Jeba aliunguruma kama simba mzee aliyekuwa amefukuzwa kwenye ukoo wake. Alijitoa mzima mzima na kumkabili Obi, lakini alikutana na wepesi wa kutisha na badala yake aliishia kuchezea makonde matatu ya kichwa. Jeba alihisi kichwa kimeshushiwa nyundo ya kilo kadhaa, masikio yalitoa ukelele wa kutisha na Na alihisi ubongo hauna mawasiliano mazuri. Alijikuta akiwa anapiga magoti bila kupenda. Hakika alikubaliana na maneno ya Subi ya kuwa Obi anachapa mkono safi na wa daraja la juu. Kiufupi alijua na alikwiva kisawasawa kiasi, akikupiga moja akirudia pili lazima uwe na hitilafu maeneo aliyokupiga. Jeba alikuwa amepigwa maeneo muhimu kiasi kiasi alijikuta maungio yote hayana ushirikiano na viungo vingine. Jeba alitukana Kilingala. Obi hakuona tena umuhimu wa kumwacha shetani yule. Aliachia pigo moja la kifo, pigo ambalo lilitua shingoni mwake lilivuruga mpangilio wa ubongo. Jeba alienda chini kama mzigo wa nyanya. Alitema mate aliyokuwa amechanganyika na damu. Alijihisi akipokelewa na mikono mizito iliyokuwa imejaa upele na vinundu. Hivyo alianza kugalagala ili kujitoa ndani ya mikono ya malaika wa kifo, malaika ambaye hakupokea wale wenye madhambi mengi. Ukawa mwisho wa Jeba. Obi alitoa simu yake na kuwasiliana na Kobelo, kisha alimaliza na kamishna ambaye naye alitoa taarifa kwamba uongozi wa juu yake kuhusu usalama wa eneo hilo alilopo waziri mkuu ambaye hutumia namba ya kificho kama E4, ikiwa na maana ya mtawala mkuu ngazi ya 4, akiwa ametanguliwa na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa ni E1, makamu wa rais akiwa ni E2, na rais wa Zanzibar ambaye akifika bara hutumia E3, na waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatumia E4. E ikisema badala ya ego, yani tai. Obi alirudi kwenye kamera lake huku vijana wa usalama wa taifa wakipewa ruksa ya kuondoa mwili wa bazazi ule kabla haijaleta taharuki. Wakati wake endelea kwenye ukumbi wa Deluxe uwanja wa ndege wa Jinia, kulikuwa kuna watu wawili ambao walikuwa na mipango miwili yenye kufanana, kila mmoja akiwaza lake kuhusu mpango huo. Lau Machibya hakuwa amekaa sawa kiakili tangu usiku wa jana. Hakujua kama lolote litatokea ama kutakuwa na mabadiliko kwa watu waliokuwa wamemteka usiku. Wapambe wake walijaribu kumpa yanayoendelea mtandaoni, hayo nayo yalizidi kumuumiza dhahiri. Aliona ushawishi wake unapungua kwa kasi kwa watu hawa waliokuwa na shutumu kwa kujiteka mwenyewe. Lakini ni yeye pekee ambaye alikuwa anajua maswaibu yake, alikuwa hajui dhamira ya watesi wake ilikuwa ni lakini aliumia zaidi kuona aliuza siri za watu wanaompa kiburi cha pesa. Lakini angelifanya nini sasa zaidi ya kulinda uhai wake? Maana kusema iliyomsibu ingelikuwa ni kifo kama adhabu yake. Sasa alikuwa amekaa nje ya gari lake akingojea dakika chache wageni wake washuke. Hakujali tena ulinzi wake licha ya dhamini wake kumpa ulinzi maradufu. Alikaa nje huku watu wengi waliomfahamu wakimpita, wengine walimpa salamu, wengine walimchunia tu. Upande mwingine Honda alikuwa ametulia tuli ndani ya gari, macho yake alikuwa hayakubanduka kwa Lau. Alitaka aone wageni wa Lau ni akina nani, japo alikuwa amehisi watakuwa ni mzee Karma na Beni Marango. Dakika zilisogea, hatimaye watu wawili waliokuwa wamevaa kofia za pama kichwani walijitokeza kwenye lango la kutokea huku wakiwa na mikoba mikononi mwao. Walikuwa wamejibadilisha sana, lakini hilo halikuwa tatizo kwa Honda. Aliwajua vyema watu wale, lakini pia alijua hizo ni mbinu za kijasusi tu. Hata yeye ana uwezo wa kuweza kujibadilisha muonekano wake. Watu wale walipungiwa mkono na Lau, walimfuata na kisha aliwaongoza kuingia ndani ya gari. Kisha gari likawa limeondolewa huku likitanguliwa na gari moja mbele, liliashiria kwamba kuna msafara wa kiongozi wa serikali. Honda naye aliungana na msafara ule huku akiacha magari matatu yamtangulie. Aliacha kwa sababu alijua nao pia watataka kukwepa foleni. Msafara ukazidi kukata mitaa huku Honda naye akiwa yuko nyuma yao. Msafara ulikuwa unaelekea Masaki, na hapo alijua kabisa anaenda nyumbani kwa waziri wa mambo ya ndani Salali wa Msalali. Akiwa njiani aliwasiliana na kamishna Zenge wa Zenge, kamishna naye aliwasiliana na rais, kisha rais alitoa maagizo kwa IGP. IGP alipewa maagizo ya kuwaondoa walinzi wote nyumbani kwa waziri itakapotimia saa 2 za usiku. Maagizo yatekelezwa haraka na muda wote, hakuna aliyekuwa anajua kinachoendelea, si Salali wa Msalali wala wageni wake. Lau Machibya alikuwa anajua, maana alipewa sharti la kuwasiliana na Honda kila wakati kwa kuwa walikuwa na mhitaji zaidi waziri wa mambo ya ndani. Basi ilibidi Lau aachwe na aje kutoa ushahidi mahakamani, kisha mahakama itaamua cha kumfanya. Ilikuwa ni njia ya makubaliano yake na Honda. Alikubali kutoa ushirikiano ili apunguziwe hatia. Msafara wa Lau na wageni wake uliwasili nyumbani kwa waziri mida saa 1:30 usiku. Wageni walipokelewa kwa bashasha na mwenyeji wao. Walipoingia ndani, Lau aliaga na kuondoka. Ni kweli hakuhitajika katika mazungumzo yale. Watu watatu waliingia ndani, kisha mageti yote yalifungwa huku walinzi wakiwa wamewekwa kwa wingi sana.
Lakini ilipotimia saa 2 kamili jumba likabaki jeupe. Si walinzi binafsi wala wale maofisa wa polisi ambao waliendelea kukaa pale. Wote walitoka na kukaa nje huku wakiwa na taarifa ya wageni katika kikao kile kuanza kuwasili saa 2:30. Wageni hao walikuwemo wapya na wale ambao walikuwa wameshaanza kunufaika na ubaradhuli ule. Walikuwa ni wageni wenye sifa nyeti serikalini na mashirika binafsi na yale ya kiserikali. Mipango ya kuihujumu taifa ilikuwa inapangwa siku hiyo. Lakini askari walipotoka kwenye lile jumba walijificha karibu na jumba lile, huku kila mgeni aliyewasili pale alitiwa nguvuni kimya kimya bila kuwashtua wageni. Baada ya walinzi wote kuondolewa, Honda alifungua geti taratibu na kuelekea ndani. Hakuwa na wasiwasi kwa kuwa hatua muhimu alishaimaliza. Alienda kufungua lango la kwanza kisha akafungua la pili na hatimaye alizama ndani, ambapo aliishia kukutana na sebule tupu, lakini alijua watakuwa kwa juu gorofani. Kwa hatua za mnyato alianza kuhesabu ngazi moja moja, bastola lake mkononi, na hatimaye alifika kwenye varanda kubwa. Hapo alikuwa ameanza kusikia sauti za watu. Alifuatia sauti zile na ziliishia kwenye chumba kimoja kati ya vinne vilivyokuwepo juu. Honda hakutaka kusikiliza maongezi yao, alirukia mlango na kuingia ndani kwa kasi, kisha akaruka sarakasi safi huku akikwepana na risasi za kutosha kwenye bastola ya Beni Malango. Honda alitua chini na kusikia magazini ya Beni ikiwa inaanguka chini na alikuwa anaweka zingine. Ni wakati huo ambao Waziri Silali alitaka kukimbia, lakini risasi iliyotoka kwa Obi ilienda kutua kwenye mguu wake na kumbwaga chini kwa kishindo. Muda huo Beni ashaanza kusheta risasi, lakini umahiri wa Honda ulimsaidia kuzikwepa risasi zile kwa kuruka huku na huko ndani ya chumba kile. Risasi zilimwishia tena Beni. Wakati huo Honda alikuwa anamfuata Mzee Karma alipojificha, hatimaye alimuona akiwa amejibanza nyuma ya jokofu. Honda kaachia risasi moja iliyovunja ugoko wake. Alipokuwa akishuka chini, risasi nyingine ilitua kwenye kichwa na kukisambaza hovyo. Tukio lile lilimpandisha hasira Beni Malango. Alianza kurusha risasi hovyo mle ndani. Kiasi risasi moja ikampata Salali kwenye kalio lake la kushoto. Risasi ziliisha na hakuona zingine. Honda alijitokeza huku akiwa na bastola mkononi mwake. Beni alitaka kujipa ujiko kwa kumvamia Honda. Alikutana na mapigo ya ajabu na ya kasi ya kutisha. Ndani ya dakika moja tu Beni alikuwa ametepeta kama mlenda wa kigogo. Hujui mchapo afu unataka kunijaribu kenge wewe? Honda alimkoromea Beni Malango. Honda aliingiza mkono mfukoni mwake na alitoka na kichupa kidogo kilichokuwa kina kimiminika fulani. Wewe si ni drug lord? Kwamba ni muuza madawa mkuu, si ndio? Basi nataka ufe kwa midawa. Usikie wenzako wanavyopataga tabu. Honda alimwambia Beni. Beni alitoa jicho kama kaona nyegele kwenye mzinga wa nyuki. Honda alimdaka kisha kamempa makonde matatu ya kumlegeza, kisha kamnywesha kimiminika chote kilichokuwemo, alafu akamtandika teke zito lombwaga ukutani. Beni alianza kujivutavuta hovyo. Alikuwa anaona sayari nyingi. Mwili wake nao ulikuwa unapata raha ya ajabu sana. Koo lake bado lilikuwa linahitaji kimiminika kile. Please give me more. Aliongea kwa tabu sana, kinywa chake kishindwa kufunga. Alikuwa anaomba zaidi ya kile kinywaji. Mate ilimchuruzika ovyo. Unaonaga raha kutesa wenzio, utakufa kifo cha uchungu sana lafa wewe. Honda alikoroma huku akiona namna jinsi Beni Malango alivyokuwa anahangaika. Honda alimgeukia Waziri Salali. We boya, uliona raha sana kunisweka ndani, ukaona itoshi ukataka kuniua kwa uvamizi wa kugushi, si ndio? Sasa nitahakikisha kwamba unakufa kifo kibaya ndani ya gereza. Hutakaa utoke kamwe na utakufa huko huko. Honda alimkoromea Salali kisha akasimama na kutuma ujumbe kwa kamishna Zenge wa Zenge. All clear. Ondoka humu haraka sana, utakiwe kuona na hawa watoto wa IGP. Ujumbe mwingine ulikuwa umetoka kwa kamishna. Haraka sana Honda alitoka kwa njia ya dharura na kutokomea mtaani. Huku alikutana na Obi na Kobelo, walipanda gari na kuondoka kwa kasi kubwa sana, huku IGP akiongozana na vijana wake waliokuwa wengi kama nyuki waliingia ndani ya nyumba ile na kukutana na mizoga miwili pamoja na waziri asiyekuwa na mwadilifu. Alitua pingu na kwenda kusubiria taratibu za kisheria juu ya tuhuma zilizomkabili. Akiwa na wenzie kesi ya uhaini na uhujumu uchumi, lakini pia kupanga mauaji. Msikilizaji, mpaka hapo tumefika tamati, yani mwisho kabisa wa simulizi yetu nzuri kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mtumwa Ukiwapata Waue. Imetungwa na Bahati Mwamba, na mwisho wa simulizi hii basi ni mwanzo wa simulizi nyingine inayokwenda kwa jina la Kuta za Damu kutoka kwa Mtaalamu huyu huyu wa kuitwa Bahati Mwamba. Usicheze mbali na Simulizi Mix kuendelea kupata burudani ya simulizi tamu na kali kutoka hapa Simulizi Mix. Bila kusahau kuwasiliana nasi kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Huko unakuwa unapata taarifa za simulizi mpya nyingi zinazokuja kutokea hapa Simulizi Mix. Tukutane huko kwa burudani zaidi. Mpaka wakati huo, alamsik, yani bye bye.